Ni mkweli Wema yuko live, yuko sahihi.
Hiyo ni mpya kabisa kwa sababu kuna watu pia wanasema hiyo gharama yake ni milioni 40 mpaka 45.
Waongo bwana, 40 45 hakuna. Hiyo tu yenyewe namba inauzwa milioni 60 mpaka 65. Pesa mpya. Wema kanyooka kweli, gari yake inauzwa bei hiyo. Mimi mfanya biashara na si rafiki yangu wala nini, lakini kanyooka. Kwa nini sasa mumseme mtu?
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Top Level Tz, tupo na Dotto Magari. Anasema umerogwa nini? Huna habari, toka hapa. Brother, uko poa?
Niko poa mdogo wangu, karibu sana. Naona umekuja ofisini kwangu leo.
Bwana
Naona ulinipania sana.
sana ndugu, toka saa 5 asubuhi niko hapa.
Niko busy sana, wateja ni wengi wa mikoani mbalimbali.
Dotto Magari, kuna mdogo wako wa kuitwa Lava Lava bwana, ana ngoma yake, project yake mpya inaitwa Tajiri.
Sio simame wewe basi.
Dotto Magari, wewe umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye unazungumzia sana masuala ya matajiri na utajiri.
Tajiri. Sawa sawa.
Kwanza sifa za tajiri ni nini?
Sifa za tajiri.
Kuna mtu inawezekana anaitwa tajiri tu alafu sio tajiri.
Hebu tulia basi kwanza, mbona haraka? Sifa za tajiri, cha kwanza uwe na moyo. Sijui unanielewa? Cha pili uwe mkweli. Neno tajiri tunakuja mpaka unalipata tajiri. Sijui unanielewa? Uwe na moyo cha kwanza, cha pili uwe mkweli. Cha tatu usimbague yoyote. Akuletee umbea, akuletee ukweli, wewe mpe nauli aende. Sijui unanielewa? Cha tatu hicho. Sijui unanielewa? Cha nne usiwe mchoyo. Unaweza ukawa tajiri afu mchoyo. Sijui unaelewa neno uchoyo? Hivyo. Kwa hiyo mpaka likamilike tajiri vitu vyote uvitimize. Sawa bwana. Cha kwanza uwe mkweli, cha pili au kumbuki.
Yeah. Cha pili usiwe mchoyo.
Cha tatu.
Cha pili umpende kila mtu.
Cha nne kila mtu akikuletea uongo wewe upokee.
Upokee.
Usibawabu. Sijui yule kaleta hivi unakuwa mkali, haitakiwi. Ndio mpaka neno linatimia tajiri. Na mbali ya utajiri, je, unamiliki nini mpaka uitwe tajiri? Una moyo wa kutoa tu kwa walimwengu au una vigezo gani au una vitega uchumi gani au una hisa gani mpaka neno likakufikia tajiri? Kwa hiyo vitu vyote hivyo vitimize. Sijui unanielewa mdogo wangu? Si tajiri tu
Kwenye sifa uliyotaja hapo ya kutoa, nimekumbuka kitu bwana. Mimi napita sana kwenye Instagram account yako. Kuna clip kadhaa ambazo uliziposti ukiwa na Sunderland the only one. Comment karibu 10 na ngapi, watu wanasema kwamba maokoto ni magumu sana kwa Sunderland.
choyo. Ngoja nikwambie iko hivi, kila mtu na mtu wake. Yule tajiri kanikubali mwenyewe. Kwa hiyo mimi yule mwanangu hana shida, tajiri yangu. Sasa mtu bilionea. Wao wanaleta sio maokoto wa choo nini, hawajui wamwingie staili gani. Mbona yule mtu wa watu? Sasa mtu kama mchoyo angeajiri watu. Hivi wewe umesoma kwanza au umekuja tu? Unasoma kama somo ya jioni homework.
Nasoma
Sasa mtu mchoyo mbona kana makampuni kaajiri watu? Choyo huko wapi?
ucho huko.
Wale visikolo kwinyo tu. Sijui umenielewa bwana. Maadui. Tajiri ana shida na anazidi kufungua ma branch, sijui umenielewa bwana, maduka nini, maframe kuwapa watu ajira. Sasa Sunderland ana uchoyo gani? Kama anatengeneza magorofa, anatengeneza maframe watu wapate ajira. Huyo mchoyo sasa. Si tajiri huyo kabisa.
Tajiri kabisa.
Hizo comment zipo, ndo changamoto ya dunia. Maokoto magumu, sasa kuna mtu mwepesi. Ngoja nikwambie kuna mtu mwepesi duniani. Kila mtu mgumu. Je, staili gani uliomwingia? Sijui umenielewa bwana? Hivyo mdogo wangu. Kwa hiyo ukifuata comment utachanganyikiwa. Wewe watu wanakuambia comment una pa kulala. Wewe una kweli pa kulala? Wewe kweli una pa kulala?
Wanasema Doto, na umri wako wewe ulikuwa wapi sasa hivi uanze kutuletea mambo yako ya kitoto?
Yaani mimi umri umeenda.
Umri ushaenda. Vile vitu vyako unavyoposti wanasema da, na uzee wote wewe unakuwa chawa.
Mimi si cha mimi influencer. Wewe chizi nini? Mimi influencer.
Wao sasa walimwengu comment zao wale ambao
Walimwengu nani? Wewe ndio unaongea hivyo. Kuna mtu kaongea nimemsikia. Wewe ndio bwana unaamua kupigwa wewe.
comment zipo bwana.
Wewe ndio unaongea hivyo. Usiniambie habari za comment bwana. Wewe ndio unaongea hivyo, tuko live hapa.
Comment zipo Instagram bwana.
Comment hizo za kawaida tu. Au si masinichi kama wewe. Wewe unajua uko sawa, wewe sinichi. Umerogwa nini?
Brother Dotto, bwana wewe ni mtu ambaye unadili na magari. Yale mambo yote ambayo yanahusu magari kwa uhakika, mtu anahitaji ndinga nini, yani bila kona kona inakuwa inapata. Kulikuwa na story ambayo inaendelea bwana kuhusu Harrier new model. Dada yetu Wema Sepetu juzi kati amechukua ndinga Harrier new model, lakini kwa maelezo yake Wema anasema ile gari imekosti milioni 85 kuinunua. Watu wakasema hii ni kamba. Dotto Magari ambaye magari ndo nyumbani kwake.
Ngoja nikwambie, hali ya new model ziko nyingi. Kuna matako ya nyani, kuna ile anaconda. Ipi alochukua yeye? Wewe mbea ndio umezileta hizo habari.
Mdogo ndogo fulani hivi.
Wewe ndio mbea, hebu wafahamishe jamii. Kuna ile aina mbili, kuna matako ya nyani na anaconda. Wewe uliozileta hizi habari, anaconda.
Ile ni ile anaconda hii.
Kakwambia bei gani?
85.
Sasa ndio bei yake mpya ya new Chassis number. Tena sasa 85, mwingine hadi 90, mwingine hadi 100, nategemea iko vipi. Sijui umeelewa bwana. Ina body kit au haina. Ni mkweli Wema yuko live, yuko sahihi.
Hiyo ni mpya kabisa, kwa sababu kuna watu pia wanasema hiyo gharama yake ni milioni 40 mpaka 45.
Waongo bwana, 40 45 hakuna. Hiyo tu ile yenyewe namba inauzwa milioni 60 mpaka 65. Pesa mpya. Wema kanyooka kweli, gari yake inauzwa bei hiyo. Mimi mfanya biashara na si rafiki yangu wala nini, lakini kanyooka. Kwa nini sasa mumseme mtu? Sasa hela hiyo ataikosaje? Si yupo na mchumba wake bwana. Ozu sasa anakosaje hela? Au muone Ozu bichwa lile anavyolitumia?
Yupo kwenye listi ya matajiri kweli Whozu?
Ah, bwana hao sasa unasema wewe bwana. Sasa Ozu tajiri. Ozu mwimba mziki kama wewe media. Wewe umerogwa nini? Mbona kuja mbali bwana wewe? Mbona una bwana wewe, acha kuchanganya maneno bwana.
Sawa, lakini kati ya wasanii si wapo matajiri au hamna kabisa msanii tajiri?
Sijui unasema wewe hilo.
Wewe unavyojua unahisi kuna yupo msanii tajiri?
Sijui bwana, wewe nikuulize, wewe unaonaje? Wewe unaonaje msanii tajiri yupo?
Kutokana na vigezo vyako ambavyo umesema vigezo vya matajiri, mimi nahisi matajiri wapo wasanii.
Matajiri tangu lini ukamsikia tajiri anaimbaga? Ah, toka bwana, wewe usinichoshe bwana. Hebu fuata ulichokifuata bwana.
Si ndio hivi pia tunaongea na walimwengu mazoezi.
Au shamo ile tajiri yangu isatambua naimba. Wewe kweli wewe uko sawa wewe. Wewe bangi unavuta eh?
Hapo bwana, wasanii matajiri Blaza Doto bwana, tuwe wa kweli bwana.
Si ndio wewe uniambie?
Yupo Diamond ni tajiri.
Sawa, tajiri kweli, si unamuona bwana. Huwezi kumkatalia mtu. Huyo tajiri kweli. Sababu hamna mwanamuziki alomfikia. Sasa kumbe tajiri ulikuwa unamjua, kwa nini ulikuwa unanizuga? Au ulikuwa unaamua kupigwa vibao?
Nilikuwa nataka nikusikie kuna Harmonize.
Unisikie vipi? Ah, bwana usinigombanishe na watu. Wewe ushamtaja tajiri mmoja Diamond, Diamond basi. Huyo mtu mwingine unamtaja wa nini?
Si lazima utaje watu watatu, watano.
Kwa nini? Jisemee wewe basi, usinigombanishe na wasanii bwana. Wewe ushasema tajiri mmoja basi, matajiri wanakuwaga wengi. Ah, mtoka bwana. Wewe una stori za
Blaza Doto bwana, wewe unashughulika sana na mandinga. Kuna yule mtu anakuja kuangalia gari anataka anunue au ananunua, lakini anakuja na watu kama 6 7 hivi, yani yeye mwenyewe hajiamini, wapambe wengi, kuna fundi, kuna mjomba wake ni mkaguzi.
Ishia hapo hapo. Mimi mtu aje kununua gari aje kama yeye alivyopeleka hela zake benki mwenyewe. Ndio hapa namkubalia. Kama leo nimeuza magari kama manne, wanawake wamekuja wenyewe. Yaani mwingine kaja na dereva wake kabisa. Yule dereva ni kajishajitambua tangu huko naenda kwa Doto Magari. Kakaa kanuna tuongee chochote. Yeye kaza kuambiwa tuingie peleka gari. Ndio inavyotakiwa. Sehemu gari kaja na dereva kila kitu anaonyesha yeye. Sijui hapa sijui alichuna mjusi, sijui hapa aliangukiwa na nini. Wewe ushawahi kuagiza hata gari Dubai?
Sijawa.
Au una ndugu yako hata anamiliki gari. Sasa kwa nini unamtia wasiwasi yule mtu asinunue gari? Na mtu ndoto yake akasema anaenda kununua gari kwa Doto Magari. Kwa hiyo watu wao siwataki na wabalance shobo. Na kweli wakileta mambo yao nawatoa ni shai. Mimi nimenyooka. Kileta mambo yako siku ile na wanasheria 7, watatu wa serikali, wanne watu binafsi. Kwa hiyo lazima nikufunge sikuachi. Mbali ya mwanasheria mimi wetu nakufunga uniwezi mahakamani kwa kuongea. Yaani mimi nalia kabisa na kulilia. Changu chako chako chako. Sijui unanielewa? Basi pita huko sio shida zetu.
Sio shida zetu hiyo kabisa.
Yaani hata unijia mashahidi pick up nitakutoa tu ni shai. Sijui unanielewa?
Doto Magari sio chawa, ni influencer.
Mimi influencer tengua kauli wewe, wewe utaondoka hapa. Usirudie tena hilo neno. Mimi sema Doto Magari nani?
Nataka tuwakate ngeu wale sasa ambao wanakuzungumza.
Sema wewe kwanza Doto Magari nani?
Doto Magari ni influencer.
Sawa, hapo utakuja kila siku. Doto Magari influencer. Hapo hata ukinitukana niache bwana, shule nilisoma sana nilikuwa nakaa nyuma madawati.
Influencer sio influencer.
Hata ningemsikiza mwalimu ningekuwa star. Wewe umerogwa nini? Nyie mnasikiza mwalimu uone unanifuata mimi hapa. Wewe umesoma kiu unanifuata mimi miguu ina vumbi kama mwalimu Hasani. Wewe ndio una akili. Mimi nina akili wewe. Bwana wewe.
Doto, wewe una akili kweli kweli.
Mimi na akili. Ah, sio umenifuata wewe umeajiriwa unakuja kunisumbua sumbua. Unisikiza naongea nini? Kichogo kirefu kama Gigimani, toka hapa.
Hivi makamasi kwa Kiingereza anaitwaje Doto?
Ah, bwana. Oya, ile bangi kwa wapi ile? Ngoja, ngoja ile bangi kwa wapi njoo. Hebu njoo twende kwenye gari langu mule. Wewe unauliza vitu gani bwana?
Doto, si unasoma sana ndugu yangu tu hivi.